Yes, tuko vizuri, niko na Manifongo miaka ya Kobe.
Tuko vizuri ndo nilisema niko vizuri.
Si tuko vizuri wote?
Wewe ndo uko vizuri, mimi labda sipo vizuri nina njaa.
Ah. Sasa hiyo si una njaa, unasema niko vizuri lakini nina njaa.
Ndo maana Mwenyezi Mungu angeamua kumuonyesha kila mtu tumbo lake ndo angejua kama mtu anasema yupo vizuri au hayupo vizuri. Mimi kwa kweli sipo vizuri, nina njaa.
Ujala.
Ndo nataka niende nikale sasa hivi.
Ah, yangu balaa zito. Bwana. Kwanza hongera sana, ni moja kati ya msanii ambaye unafanya movement nyingi sana outside the country, msanii wa Singeli ambaye anafanya hizi mbishe. Mimi nataka utueleze kidogo kule ukienda kule nje ya nchi, experience ambayo ulioishare ulioipata kule nje ya nchi, and then unaona ukija kuishare kwa Watanzania inaweza ikasogeza mziki sehemu fulani.
Ya kwanza mapokezi yake ni makubwa. Ni makubwa zaidi yani.
Ndio.
Ya, ni makubwa zaidi. Nikisema makubwa zaidi kutokana hadi unaenda unarudi wanakuchukua tena, unaenda unarudi, wanatoka tena kupeleka tena sehemu nyingine, kwamba unachokifanya unakiona na unakiappreciate. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia Watanzania, sio kujivunia Manifongo, kujivunia Watanzania kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa napata hizi show za kwenda kupiga huko nje. Wao ndo wananifanya mimi kuwa Manifongo na kufanya mziki wa Singeli kufika hapa.
Yeah.
Na kitu ambacho Watanzania ambacho ninachowashukuru, sio wabaguzi, sio kwamba usema eti kwa sababu kuna Fongo au kuna Msaga, kuna Sholo Mwamba, Sui Meja, Dulla Makabila au wasanii wengine wakina Bwax wakina nani, eti kusema kwamba eti hawa ndo watabaki kuwa hivi. Wao wana support kipaji kinachokuja na kinachofanya vizuri. Wao siku zote wanapenda mziki mzuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kuwashukuru Watanzania kwamba wanajua kucheza na mziki wao na wanajua kusupport vijana wao. Hicho ndio kitu ambacho cha kufanya kwa sababu wao ndo wanatupa si opportunity nzuri ya kutoka na kwenda kupiga show ma Europe, kwenda wapi wapi. Wao ndo wanatupa sisi nguvu. Bila wao sisi tusingeonekana, sisi tusingefanya kitu chochote. Kwa hiyo maana ni kitu cha kuwashukuru wao Tanzania na watu wa blog tofauti tofauti Tanzania na watu wa media, watu wa radio, watu wa TV, wote ndo wanatufanya sisi kufika katika hatua kama hizi.
Ndio. Kuna namna mkienda nje ya nchi tukionaga zile clip mitandaoni kule watu wana vibe sana, yaani najiuliza hii ni kama bongo fulani hivi. Ni kweli vibe la watu wa kule linaweza likapita hata watu wa huku bongo?
Ya kule bwana kwa kweli wana vibe. Kwanza mzungu siku zote hana ubaguzi yani. Si unanielewa? Yaani achagui wewe nani wewe nani, ila mzungu anasikiliza mziki mzuri yani. Pigwa beat kali nini mziki akiusikia vizuri una yeye hapa hatari yani. Saa nyingine hata kusikiliza wewe unaimba kitu gani, sema anapenda zile flow unavoimba na unavochana, unavotembea, unavoshuka, unavopanda, DJ anavopiga mziki na unavokwenda. Na ndio maana wanakopoa wanatukubali miaka yote kwa sababu wao wanapenda sana vitu vigeni. Unajua mara nyingi sana kuna miziki wengi sana wanaijua, si makwaito, si nini, si miziki mingine washaizoea. Kwa sasa Singeli inavyokuja ni mziki mpya ambao wao wanakuwa sasa huu mziki gani? Kwa hiyo kipigwa biti tu wengine wanapagawa. Wewe kwani hujai kwenda pale Ranse pale maeneo ya Posta pale? Pale wazungu hapo kibao.
Wazungu wengi pale.
Sasa pale nenda pale kalikute Singeli tunapolipigaga vibe lake kila Jumapili. Mara nyingi namuonaga sana Baraka Da Prince, namuonaga Fid Q ndo anakujaga pale, wanaona jinsi gani mziki wa Singeli ulivyokuwa na nguvu na mavibe alivyokuwepo pale.
Ndio.
Kwa hiyo kuwa mtu wa kutembea katika sehemu kama zile utapata vitu vingi na utauchimbua mziki wa Singeli, utaujua kiundani yake.
Ndio. Kuna namna mziki wa Singeli sasa hivi umekuja kwa kasi sana, jambo ambalo linatishia hata wasanii wa Bongo Flava wenyewe kuanza kuwekeza pia kwenye mziki wa Singeli. Unavyoona wasanii wa Bongo Flava wanaingia kwenye mziki wa Singeli, hii haikutishi ukiwa kama mmoja kati ya wakongwe kabisa wa mziki huu?
Sasa wewe utatishika kweli na kinyago ulichokichonga? Sasa wewe umechonga mziki wa Singeli, eti mwingine anaimba eti unatishika. Sasa kila mtu ana riziki yake. Yaani kinachotakiwa ni kufurahi kwamba da bwana leo hii anaimba mziki wa Singeli, kwa hiyo tunafanya kweli kwa anatuona, sema leo ndo amekuwa na imani kwamba kinawezekana. Kwa kumbe hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Ni kitu cha kushukuru, sio cha kusema eti kwamba eti amenitisha au kwamba eti amekuja amevamia mziki wetu. Yaani wao ndo wanaongeza chachu ya mziki kuonekana mzuri zaidi. Kwa ni kitu cha kushukuru Mwenyezi Mungu kama wao wamekiona tulichokuwa tunakipambania miaka mingi hadi leo hii tumefikia hapa. Tunasema alhamdulillah.
Ndio. Nje ya nchi umekutana na wazungu na vitu kama hivyo. Mimi nataka utuambie kidogo, huenda kuna wazungu wengine ambao walitamani siku moja kufanya kazi na Manifongo ama kuingia rasmi kabisa studio na Manifongo na kuwa naye kazi. Wapo hao wazungu waliotamani hiyo?
Ya, nishafanya kazi na watu wanaitwa Maroya. Maroya Bendi wanatokea Paris, kisiwa cha Maroya, ambao wao ndo wanasebenza kule, yani msebenzo wao Kakuru, wasebenzi kang'ani, yani wasebenza Kakuru kabisa, so unanielewa vizuri. Kwa wao wametoka wamekuja hadi huku crew nzima, yani kwamba kule tulikutana, tumepiga show wote kwa pamoja katika Nyege Nyege Festival. Baada ya kurudi huku wakatoka sasa wakanifuata huku kuja kuimba na mimi crew nzima. Si unanielewa vizuri, ambapo ukipiga mahesabu kwa kila Mtu mmoja go and return katika ndege ni milioni 6.
Ndio.
Sasa ukipiga mahesabu katika watu 9 au watu 10 unapata milioni ngapi? Sasa ndio uone kwamba mziki wa Singeli umekuwa mkubwa, kama mtu hadi wana appreciate, wanatoka kwao wanalipia manauli kama kuja kuimba na Manifongo Bongo, alafu baada hapo anarudi kwao. Ni kitu kikubwa. Kwa nini tusingefanya kule hadi wametoka wamekuja kutumia muda wao, wamepoteza kuja kuimba na mimi, kwamba tayari mziki wa Singeli ni mkubwa. Na ndio maana kauli yetu mbiu kutoka UBT tunasema Singeli to the world. Singeli inaenda duniani. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia sisi pamoja na Watanzania kwa kutuheshimisha.
Ndio. Nikimwangalia Manifongo wa miaka ile 2016, 17, 18 na sasa hivi ni watu wawili tofauti wa kipindi kile. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Likipigwa hapo kila kona mpaka kwenye bodaboda tu wanasema yes, huyu Manifongo. Yani kipindi kile kwa mweliteka soko. Lakini nikiangalia sasa hivi naona kama kuna sehemu kidogo Manifongo amepunguza yale makali. Unadhani ni kwa nini makali yako yamepungua sio yale 2016, 17, 18?
Oh, utaona makali yamepungua, lakini makali yale yale. Akijanunuliwa kiwembe kipya. Kiwembe ndo kile kile kinakata tena kinachana mishono, na ndio maana unaona hatua za nje. Sasa uone kabisa, piga mahesabu katika 2024 hadi 25 msanii gani ambao wanaenda sana nje? Ndio Manifongo. Sasa makali yale yale. Umeona bwana, ila kinachoonekana mimi ninachokiona, wanazaliwa watoto wengi. Watanzania wanapenda sikio jipya kusikiliza, wanapenda kipya na kukisupport. Kwa hiyo kinachokuja chochote wanakipokea, wanakiangalia. Right, kama tungebaki wale wale ambao tulikuwa tunasumbua hapa Shoro, hapa Manifongo, hapa Msaga, hapa Mnani, sui nani, wakina Dula, wakina nani, basi hata wengine wasingekuja, na maana tungebaki vile vile. Mziki unakwenda, unaenda kwa rotation, unaenda unazunguka. Sui maisha ni sasa, dunia ni duara, si unajua unapoanzia ndio unapoenda kumalizia. Unapoenda basi kuna wenzio nao wanakuja nyuma. Ukichelewa anakupita anakaa mbele. Kwa ndo maisha yanavyokwenda. Sio kwamba eti makali yamepungua, a watu wanakuja wanazaliwa wengine, na wengine wanavyokuja wanagewa sikio. Kwa hiyo sio kila siku nisikilize Manifongo, ila kinachotakiwa Manifongo, je, una maintain vipi kukaa katika mziki wako? Ndio hichi kitu ambacho unachokiona kwamba najenga fans, najenga wigo kubwa katika mziki wangu, kufanya singeli inaenda international. Kwa tayari Tanzania ishaheshimika, wacha wazaliwe wengine, wacha wafanye kazi na nao watafika kama vinavyofikia mimi.
Mziki wa Singeli kufanya collab kwa wasanii wa Singeli kwa Singeli, naona kama imekuwa ngumu kidogo, tofauti na Bongo Flava. Vipi kwa upande wako, unategemea kufanya collab na wasanii wengine wa Singeli wapya labda?
Ya kitu kilichokuwepo, unaweza ukafanya mziki na msanii wa singeli ikawa hakuna bado nani, kwa sababu kila mtu anajitafuta. Sisi kweli wasanii wa singeli ni wakubwa, lakini bado tunajitafuta, bado kujitafuta kwetu ni kujenga ukubwa katika mziki wa singeli. Wenzetu Bongo Flava walijitafuta, wamekuwa wakubwa, ila sisi mziki wetu ndio unakuwa mkubwa kwa sasa. Ili uheshimishe mziki wako lazima uimbe na msanii wa Bongo Flava ili mziki wako uende. Ukiimba mziki na msanii wa singeli, sasa kama mnatoa tu hii ni bonanza, furahini wadau wetu kwamba leo nimeimba na fulani na fulani, ili kujenga ukubwa zaidi unamchukua mtu wa Bongo Flava, kwa sababu Mtanzania anapenda kushtuka. Kumbe kaimba na huyu. Kumbe huyu kumbe anaweza kukaumu.
Unamaanisha mkubali ukubwa wenu?
Hivi hujanielewa vizuri. Una Manifongo kaimba na Darasa, au Manifongo kaimba na Runya, au kaimba na nani? Kumbe Runya anaweza kuswitch mziki wa singeli hivi, au Darasa na switch hivi, lakini tayari yule mtu ambaye anaimba naye unataka niimbe naye katika mziki wa singeli tayari kashafanya hayo, tena hakuna kipya. Ndio maana Tanzania wanataka kuona switch mpya. Yaani wanaona kabisa huyu kaishi humu. Bwana kumbe singeli mwangu hatari mwangu. Kumbe nao bwana fulani anaweza kupita bwana kamweka, si umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunapenda kufanya, kitu ambacho kinakuja ni surprise ili kiwe kitu kizuri.
Manifongo na Meja Kunta, huoni itakuwa collab?
Manifongo na Meja Kunta, hakuna mtu asomjua Meja Kunta kwamba ana switch mziki wa singeli. Hakuna asojua Manifongo a switch mziki wa singeli. Sio kwamba nakataa kuimba na Meja. Hata kesho tunaweza tukaimba kwa sababu kuna magoma tushaimba yapo, lakini bado muda kutoka. Si unanielewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo sasa hivi inabidi tujenge kitu ambacho kila mtu amke leo hii ajenge kesho yake iwe nzuri. Ili kesho yako iwe nzuri, mtafute mtu ili aswitch katika mziki wako ambaye kuna utofauti, ambaye mtu anasema ah, fulani kaishi humu. Hivyo leo hii huwezi ukashangaa ukiona mimi nimeimba na nani? Nimeimba na Darasa. Au mimi nimeimba na nani?
Shangaa. Na Lunya.
Nimeimba na Runya. Au nimeenda eti nimemchukua Joh Makini nimemweka katika mziki wa singeli. Wewe ushangae hicho kitu. Itabidi utengeneze kitu cha tofauti. Si umenielewa?
Ndio.
Lakini ukiimba na Meja au nikiimba na nani na nani ambao wasanii wakubwa ambao wote tayari tushafikia katika hatua hii na kila mtu anatujua kwa Tanzania kwamba sisi tuna switch katika mziki huu. Kweli tatoa ni burudani kwa Tanzania, lakini hakuna surprise kwa kitu ambacho kila mtu anajua Fongo ana switch hivi, Meja ana switch hivi, lakini itakuwa bonge la ngoma, lakini sio surprise.
Ulivyosema hapo sasa hivi kuna Singeli imechangamka. Kuna madogo madogo hivyo wamevamia game, wameingia kwenye game.
Sio kuvamia.
Wameingia kwenye game bado majanki kabisa.
Umri wa 20 pale wapo kwenye game, lakini jambo ambalo lilikuwa limesumbua ni lile bifu lao kati ya Dogo Paten na Dogo Sergeant, na watu wengi sana walikuwa wanali define bifu kwa nia mbaya, yani kwamba hawataki bifu liendelee. Ukiwa kama legend wa Singeli, unadhani bifu la hawa madogo liendelee ama lisiendelee?
Ya, mimi naona kiendelee vipi ndio itakuwa vizuri, kwa sababu kila mtu atakuwa anajenga fansi wake.
Ndio.
Ila hawajengi fansi kwa ugomvi.
Ndio.
Kila mtu atajenga fansi wake kwa sababu kila mtu atapata kuwapa watu sikio kusikiliza. Fulani kachia ngoma hii, hebu Sergeant kachia ngoma gani? Huu nani Paten katoa ngoma hii. Sergeant kachia hivi. Inakuwaje kuwaje hapa katikati? Hebu ngoja tuangalie kwanza. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri kwa upande wa biashara. Si unanielewa? Lakini wakisema kwamba watu hawapatanishe, ina maana tayari ule utamu watu wakapo wanautaka hata upata tena, kwa sababu watu sasa hivi kila mtu ana bwana mimi na bwana mimi nipo upande huu, nipo upande huu. Lakini kesho ukija kumsikia nani Swiss Agent katoa goma, bwana, sema mkajitahidi ujue. Hebu nisikilize tayari ujue biashara inaenda.
Ndio.
Umeelewa? Lakini ukishakuja kuwakutanisha tayari ule utamu unaopoteza. Kwa hiyo waache waendelee hivyo hivyo wafanye biashara katika mziki.
Huoni kwamba wanajenga chuki bado wakiwa wadogo, kwa sababu tunaangalia umri wao ni mdogo sana?
Hapana, hakuna chuki. Sasa chuki gani wakati ni biashara, watu wanaingiza pesa? Sasa chuki hiyo inatokea wapi?
Ndio.
Hakuna chuki, hii ni biashara. Kwa hiyo waache waishi hivyo, wanavyoishi hivyo ndo vizuri, mziki unakwenda.
Ndio. Katika wale madogo wawili wewe unamkubali nani pale?
Wote nakubali kwa sababu mimi hadi sasa hivi sijafikia hatua kumchagua mtu. Kila mtu afanye mziki na angalie ndoto yake anataka kuitimiza, kesho yake iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo siwezi kusema eti fulani eti nampenda, fulani simpendi. Hajanikosea, hajanivunjia heshima yangu. Sasa niseme eti nampenda fulani, labda wewe unasema nampenda ndo anipendi, afu yule ambaye namkataa ndo ananikubali.
Hautamani hata siku moja kuwavuta kama walivyofanya Chino Kid pamoja na Zuchu, kila mtu akamvuta kwa upande.
Nikawavute wapi wakati tayari wao wana content yao, wanatembelea na miziki yao. Acha na mimi nipambane na hali yangu. Hata niwavute niwapeleke wapi tena?
Sasa unatembelea na upepo wao.
Sasa mimi upepo wangu haukutoshi huu. Wewe uone upepo?
Unaongeza upepo wa pwani kule unaongezeka.
Upepo wangu wa Libya mimi. Upepo wangu wa Libya, ila wanachokifanya nakipenda.
Namna ambavyo wanavyoimba singeli ladha, sio kama nyinyi wazee wa singeli michano ile singeli fujo nini.
Yaani chochote watachokifanya mimi nakipenda kwa sababu mimi sio mgawa riziki.
Ndio. Ndio.
Mgawa riziki ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Watanzania washapenda. Sasa mimi niseme eti fulani hajui kuimba. Sasa wewe kama unajua kuimba mbona hujaimba wewe sasa hiyo nyimbo? Na hatari Watanzania wameshapenda.
Yeah.
Una support beef kwenye kazi za sanaa?
Na hili sio bifu. Hii ni content ya biashara. Utasema bifu vipi wakati wa vijana ndo wametoka na kila mtu anahitaji kupata sikio? Je, tungeweka pamoja, wangetoa ngoma pamoja kama mara kwanza, uone ilikopo ilienda lakini haijakuwa viral kama sasa hivi. Lakini ukiangalia sasa hivi jinsi ilivyo, unatamani naye kumsikiza Sergeant atatoa ngoma gani na Chino.
Yeah, sure. Kweli.
Si unanielewa? Pateni atakuja vipi tena baada kutoka hapa, si unaelewa?
Yeah.
Kwa ni tayari kwamba inajenga ukubwa katika mziki na wanawapa sikio watu muda kuwasikiliza na kuwafuatilia watafanya kitu gani na kitu gani. Kwa hiyo mimi kwangu mimi waendelee kufanya mziki wao. Kila mtu alipopata mtu wake kamshika mkono, hangaike naye, angalie tena atamuongeza nani ili mradi kesho yake iwe nzuri zaidi. Ni hayo tu, sitaki tena niulize swali la mtu, niulize mimi mwenyewe.
Sawa tu.
Sitaki tena kuulizwa swali la mtu.
Kutokea wewe kugombana na mtu katika sanaa?
Hiyo sitaki tena.
Sawa Nifongo. Ngoja tulimalizie hili swali la mtu ili hapa la mwisho tu. Sasa hivi wasanii wa Singeli mmekuwa mnatamba sana. Marange, kina Dulla Makabila, kina Meja Kunta.
Umeona sasa unanipeleka tena huko tena.
Tunamaliza na hili.
Sitaki hayo mimi kumzungumzia mtu, nishazungumzia kina Pateni, mmeniuliza da, nimevumilia. Ila sasa niulize mimi.
Basi sawa, sijakuona na mkoko.
Na mkoko. Sasa makoko kibao, mtu nasonga ugali makoko yapate na.
Ndinga gari.
Ndinga. Wewe magari yangu yajui.
Najua lakini sijakuona nalo hapa.
Hapo jana nao lipo gereji.
Okay, sawa. Tuachane na hayo, tuje kwenye mpira. Wewe ni shabiki wa Simba na mnyama Simba.
Umejuaje? Umejuaje?
Na mnyama Simba anakwenda weekend.